Baada ya kikao cha muda mrefu kilichokuwa kikifanyika hapa nyumbani kwa Bwana Peter maeneo ya Mwananyamala, ambapo pia kuna msiba wa mtoto Patrick, hatimaye muafaka umepatikana. Steve Nyerere ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja hapa na kuweza kuongoza kikao hiki, na yeye ataweza kuzungumza kwamba ni nini hasa kitakachokuwa kinaendelea. Msikilize hapa Steve Nyerere akiwa na baba mzazi wa Patrick ambaye watazungumza machache na kusema kwamba nini hasa kinaendelea kwa sasa. Huyu hapa Steve Nyerere pamoja na baba mzazi wa Patrick.
Kwanza mimi sio msemaji mkuu wa familia, tunarudishia familia. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, yale yote mliokuwa mnasikia ndio sio, ndio sio. Kama familia wameshakaa, tumeshakubaliana na dada yetu kipenzi aliyoko kule, naye amekubali. Utaratibu mzima utapangwa na tutawakabidhi, familia itawakabidhi waandishi wa habari kujua Watanzania. Lakini cha haraka haraka tu ambacho mimi nakijua ni kwamba na Bwana Peter ni kwamba mwili utaingia kesho, na mwili baada ya kuingia kesho utahifadhiwa Muhimbili, na baada hapo utaratibu mwingine wa kesho kutwa utaanzia hapa nyumbani kwa Bwana Peter Kosovo, na baada ya hapo utaenda Leaders Club kwenye kuwapa uhuru wa Tanzania pamoja ndugu jamaa na rafiki kumwaga mtoto wetu, na baada ya hapo tutaenda kuzika makaburi ya Kinondoni. Lakini familia kama familia, wale ndugu wa karibu wataagia hapa nyumbani. Na sisi wengine tulichokuwa tunakifanya, kwa sababu kulikuwa kuna ndivyo sivyo, sasa na sisi tukatumia tu busara zetu ambazo katupa Mwenyezi Mungu za kuliweka hili jambo nini sawa. Napenda kumshukuru sana dadangu Muna kwa kuona hili na kumpa heshima Bwana Peter na familia, na kumpa heshima mama, na kuwapa heshima Wachaga wote kwa ujumla pamoja na Watanzania kwa ujumla na wasanii ambao tulikuwa tumegawanyika katika makundi. Naomba sasa hivi sio muda wa kugawanyika, sasa hivi ni muda wa kuungana. Umeshanielewa? Tumuhifadhi mtoto wetu. Kama we Roma, kama wewe Answari Suna, kama wewe nini uliguswa, tukutane Leaders, watamwaga pale, na kamati kama kamati itakavyokaa ambayo itaongozwa na Bwana Peter pamoja na kamati yake huko, watawatarajia utaratibu mtupu. Baada ya kusema hayo, naomba niseme asanteni sana na tupo pamoja.
Sawa, subiri. Kwa maana hiyo kwamba Muna yeye ndo karidhia msiba ufanyike hapa.
Muna ameridhia, hana tatizo. Muna ameridhia, hana tatizo. Ilikuwa tu ndivyo sivyo. Kuna vitu tu vilikuwa ambavyo kibinadamu na sisi tulikuwa tujaelewa, lakini sio kwamba Muna ana tatizo kubwa ambalo lilifanya kwamba msiba usifanyike hapa. Hapana, Muna hana tatizo ambapo kama Watanzania wengine kwenye mitandao walivyokuwa wanaiandika kwamba Muna hivi, Muna hivi, Muna hivi. Hapana, Muna hana tatizo lolote na nyumba hii, kwa sababu hapa ndo nyumbani kwake kwa namna moja ama nyingine.
Sawa,
Na mwili wa Patrick unatarajiwa kufika kesho saa ngapi?
Mwili wa Patrick sijajua, na ndio maana nimesema utaratibu kamili baada ya muda kadhaa tutatangaziwa hapa.
Okay, sawa. Kuna kile alichokiposti je, Muna kuhusiana na swala la baba. Hilo linakuwaje baba?
Sisi hatutaki kufanya, unajua, ngoja, kuna baba wa mitandao na baba halali. Niliyesimama naye hapa ndio baba halali. Baba wa mitandao, kwenye hasira unaweza ukafanya kitu chochote, kwa sababu hao watu walikuwa kwa namna moja ama nyingine walikuwa wako vizuri. Kwenye hasira unaweza ukatamka kitu kingine chochote, na ndio maana kwenye hasira wanakwambia ukitaka kuona uchizi wa binadamu awe na hasira. Sijui umenielewa? Kwa namna moja ama nyingine zile zinaweza kuwa zilikuwa hasira, na yale tu ilikuwa kufiwa na mtoto, uchungu wa mtoto na mambo mbalimbali, na wapambe nao huku naye kakupigia simu hiki kakisema hiki. Unajua wapambe kwenye matukio kama hayo wanakuwa na nguvu, na shetani hapo ndo anapoonyesha uwezo wake. Kwa namna moja ama nyingine, mimi nataka kusema yale yote ambayo yaliokuwa yanaongeleka kwenye mitandao, sijui kastori, sijui mastori, sijui manini, sijui huyo nani huyo nani, baba wa mtoto ni Bwana Peter, na shughuli itakuja hapa nyumbani, taaga hapa nyumbani, familia itaaga hapa, tutaenda kuaga Leaders kwa wananchi, na maisha mengine yatafanyaje, yataendelea.
Kama ulivyomsikia Steve Nyerere akiweza kuzungumza akiwa na baba mzazi wa Patrick. Jubon Online bado tuko maeneo ya Mwananyamala kwa ajili ya kupata ile ratiba hasa kwamba mwili utafika hapa saa ngapi, utakuja na usafiri gani na utapokelewa wapi, baada hapo utapelekwa wapi na ratiba nzima ya mazishi itakuwa wapi. Endelea kubaki na sisi kwa update zote ambazo zitakufikia juu ya msiba wa mtoto Patrick. This is Jubon Online.